Hivi unamfahamu mchezaji wa kwanza duniani kuwahi kunyakua tuzo ya Ballon d'Or? Pia unafahamu Ballon d'Or ni nini? Karibu sana kwenye Chocho za Mitaa. Hapa mimi nitakujuza kupitia About Bongo TV Ballon d'Or ni kitu gani na ni nani wa kwanza kuchukua Ballon d'Or duniani na ilikuwaje mpaka Ballon d'Or kuanzishwa na baadaye kuwa katika moja ya tuzo kubwa duniani. Karibu sana. Mimi naitwa Dylan DD3. Kama ndiyo mara yako ya kwanza unaungana na sisi Chocho za Mitaa, tunakupitisha katika maeneo tofauti na unafahamu vitu tofauti tofauti kila siku kupitia About Bongo TV. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa Dylan DD3. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba fanya hivi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu sana. Sasa Ballon d'Or ni nini na Ballon d'Or ni kitu gani? Ballon d'Or ni Golden Ball, ni tuzo ya kila mwaka ya kandanda inayotolewa na jarida la habari la Ufaransa ambalo linaitwa France Football tangu mwaka 1956. Kati ya mwaka 2010 na mwaka 2015 katika makubaliano na FIFA, tuzo hiyo iliunganishwa kwa muda na mchezaji bora wa dunia wa FIFA. Ilianzishwa mwaka 1991 na ilijulikana kama FIFA Ballon d'Or. Ushirikiano huu uliisha mwaka 2016 na tuzo hiyo ikarudishwa kuwa Ballon d'Or, huku FIFA pia ikirejea kwenye tuzo yake ya tofauti ya kila mwaka ya mchezaji bora wa FIFA wa wanaume. Wapokeaji wa tuzo ya pamoja ya FIFA Ballon d'Or wanachukuliwa kuwa washindi wa mashirika yote mawili ya tuzo. Iliundwa na waandishi wa michezo kama vile Gabriel Honat pamoja na Jacques Ferran. Tuzo ya Ballon d'Or inamtukuza mchezaji wa kiume anayechukuliwa kuwa amefanya vyema zaidi katika mwaka uliopita kulingana na upigaji wa kura wa wanahabari wa soka kuanzia mwaka 1956 hadi mwaka 2006. Baada ya mwaka 2007, makocha na manahodha wa timu za kitaifa pia walipewa haki ya kupiga kura. Hapo awali ilitunikiwa tu kwa mchezaji kutoka Europa na inajulikana sana kama tuzo ya mwanasoka wa bara la Ulaya. Mnamo mwaka 1995 Ballon d'Or iliponukuliwa na kujumuisha wachezaji wote kutoka asili yoyote ambayo wameshiriki katika vilabu vya Europa, tuzo hiyo ilijulikana kwa tuzo ya kimataifa ya mwaka wa 2017, huku wanasoka wote wa kulipwa kutoka kote ulimwenguni wakistahili. Sasa mimi nataka nikujuze ni mwanasoka gani duniani wa kwanza kabisa kuchukua tuzo hii ya Ballon d'Or. Kuna huyu jamaa anaitwa Sir Stanley Matthew CBE. Yeye bwana alikuwa mwanasoka Mwingereza ambaye alicheza katika mtetezi wa nje. Ndio mwanasoka wa kwanza duniani kuchukua tuzo ya Ballon d'Or. Katika uwezo wake alikuwa akifanya vizuri sana na akafanikiwa kunyakua tuzo hii ya Ballon d'Or. Acha nikupe historia yake umfahamu Sir Stanley Matthew ni nani na anafanya nini kwenye mpira, kitu gani ambacho kikubwa alikifanya mpaka yeye kunyakua tuzo hii ya Ballon d'Or. Mara nyingi anachukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji wakubwa wa mchezo wa Uingereza. Ndiye mchezaji pekee aliyepewa ustadi wakati bado anacheza kandanda na pia kuwa mshindi wa kwanza wa mwanasoka bora wa Ulaya wa mwaka na wa mwanasoka wa chama cha waandishi wa soka, yani tuzo ya Ballon d'Or. Tuzo ya mwaka, majina yake ya utani yanajumuisha kama The Wizard of the Dribble and the Magician. Matthew alijiweka fiti vya kutosha kucheza kwenye kiwango cha juu hadi alipokuwa na umri wa miaka 50. Pia alikuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kucheza katika kitengo cha juu cha soka cha England, miaka 50 na siku 5, na mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuwakilisha nchi, miaka 42 na siku 104. Alikuwa mwanzilishi wa ukumbi wa maarufu wa soka wa Uingereza wa mwaka 2002 ili kuheshimu mchango wake katika mchezo wa Kiingereza. Matthew alitumia miaka 19 akiwa na Stoke City akichezea Potters kuanzia mwaka 1932 hadi 1947 na tena kuanza 1961 hadi 1965. Alisaidia Stoke City kutoa taji la ligi daraja la pili mnamo mwaka 1932 hadi mwaka 1933 na mwaka 1962 hadi mwaka 1963. Kati ya vipindi viwili vyake huko Stoke City alikaa miaka 14 akiwa na Blackpool, ambapo baada ya kuwa kwa upande ulioshindwa katika fainali ya kombe la FA 1948 na mwaka 1951. Alisaidia Blackpool kushinda kombe hilo kwa uchezaji wao wa kibinafsi katika mwisho wa Matthew wa mwaka 1953. Sir Stanley Matthew, mwanasoka wa kwanza kunyanyua tuzo ya Ballon d'Or. Mnamo mwaka 1956 alitajwa kuwa mshindi wa tuzo ya kwanza ya Ballon d'Or, tuzo inayotolewa kwa mwanasoka bora wa Ulaya kila mwaka. Kati ya mwaka 1934 na mwaka 1957 alishinda mechi 54 kwa England, akicheza kombe la dunia la FIFA mnamo mwaka 1950 na mwaka 1954.
Na kushinda mataji 9 ya ubingwa wa nyumbani wa Uingereza. Kufuatia wadhifa ambao haukufanikiwa kama meneja mkuu wa Port Vale kati ya mwaka 1965 na mwaka 1968, alisafiri kote ulimwenguni akifundisha wachezaji wachanga wenye shauku ya kuwa wachezaji wakubwa. Uzoefu wake mkubwa wa ukocha ulikuja mwaka 1975 nchini Afrika Kusini, ambapo licha ya sheria kali ya ubaguzi wa rangi wakati huo alianzisha timu ya watu weusi. Sir Stanley Matthew alizaliwa tarehe 1 Februari 1915 katika nyumba yenye mtaro katika mtaa wa Seymour, Stoke-on-Trent, Staffordshire. Alikuwa watatu kati ya watoto wanne waliozaliwa na Jack Matthew. Ni bondia wa ndani anayejulikana kama Fighting Baba of Honey. Katika majira ya joto ya mwaka 1921, Jack Matthew alimchukua Stanley alivyokuwa na umri wa miaka 6 hadi Victoria Ground nyumbani kwa klabu ya Stoke City kwa mbio za wazi za wavulana walio na umri wa miaka chini ya 14 na kuanza kwa kasi kulingana na umri. Baba yake aliweka dau kwa mwanaye akishinda, na akafanya hivyo kwa maana kwamba alishinda. Matthew alihudhuria shule ya Hansley Wellington Road na baadaye akajieleza kama mwanafunzi wa mfano katika mambo mengi. Pia alisema michezo ya kickabout ambayo watoto walicheza ilisaidia kuboresha mchezo wake wa kucheza chenga na kuwatayarisha watoto kwa maisha ya baadaye kwa kuwapa kuzingatia kusudi na nidhamu. Akiwa nyumbani pia alitumia saa nyingi akifanya mazoezi ya kuzunguka zunguka viti vya jikoni alivyoweka kwenye uwanja wake wa nyuma. Ingawa baadaye angehusishwa na Stoke City bila kufutika, Matthew alikuwa akiwaunga mkono wapinzani wa klabu hiyo Port Vale. Baba yake alimtaka afuate nyayo zake na kuwa mwanamasumbwi, yani mpigana ngumi, lakini Stanley aliamua akiwa na umri wa miaka 13 kwamba alitaka kuwa mwanasoka. Baada ya mazoezi makali ambayo alimfanyia Matthew na kutapika, mama yake Elizabeth alisimama imara na kumfanya Jack atambue kwamba mwanaye ambaye alikuwa na mwaka mmoja zaidi shuleni anapaswa kufuata mapenzi yake ya soka. Baba yake alikubali kwamba ikiwa atachaguliwa kwa wavulana wa shule ya Uingereza basi angeweza kuendelea na maisha yake ya soka. Wakati huo bwana wake wa kandanda shuleni alimchagua Matthew kama mchezaji wa nje wa mrengo wa kulia baada ya kuwa nafasi yake ya katikati. Matthew alicheza England School Boys dhidi ya Wolves mwaka 1929 mbele ya karibu watazamaji 20,000 katika Dean Court. Vita hivyo vilimgharimu Matthew taaluma yake kuanzia umri wa miaka 24 hadi 30. Badala yake alijiunga na jeshi la wanahewa la Royal na alikuwa na makao yake nje kidogo ya Blackpool huko Ivo Powell akiwa na NCO wake. Alipanda cheo cha koplo ingawa alikiri kuwa mmojawapo wa NCO zilikuwa wapole na wepesi katika vikosi. Alicheza Stoke City michezo 69 ya ligi na kombe la vita wakati wa vita, na pia akacheza mechi 87 za wageni kwa Blackpool. Mbali na hayo pia alicheza timu ya Scotland, Morton na Rangers ambapo alikusanya medali ya washindi wa kombe la Hisani, na pia alichezea Arsenal dhidi ya FC Dynamo Moscow katika ukungu mnene sana. Alicheza Uingereza mara 29 ingawa hakuna michezo yoyote iliyotolewa kwa vile hii ilikuwa michezo isiyo rasmi. Moja ya michezo ya mwisho katika kipindi hicho ilikuwa ni pambano la raundi ya 6 ya kombe la FA kati ya Stoke City na Bolton Wanderers. Mechi iliisha kwa msiba katika kile kingejulikana kama jambo la Burnden Park. Watu 33 walikufa na 500 walijeruhiwa. Matthew alitumia pound 30 kwa hazina ya maafa na kuwekeza kujitolea kufanya mazoezi kwa siku kadhaa baadaye. Baba yake Matthew alikufa mwaka 1945 kutoka kwa kitanda chake cha umauti. Alimfanya mwanaye amuahidi mambo mawili: kumtunza mama yake na kushinda fainali ya kombe la FA. Huyo ni mchezaji wa kwanza duniani kunyakua tuzo ya Ballon d'Or. Ni tuzo ambayo anapewa mchezaji kutokana na kufanya vitu vizuri na inapigwa kura na wanahabari. Tuzo ya Ballon d'Or kama nilivyokusimulia hapo mwanzo. Tuzo yake ya kwanza ilikuwa ni hiyo na alifanya vizuri sana. Je, unataka kufahamu ni mwanasoka gani Afrika wa kwanza kunyanyua tuzo ya Ballon d'Or? Hii ilikuwa ni Choche za Mitaa. Endelea kuifuatilia About Bongo. Mimi naitwa Dylan DD3. Wewe niandikie kwenye comment hapo chini kutokana na hii story hapa ambayo nimekuletea ya Sir Stanley Matthew kunyanyua tuzo ya Ballon d'Or mchezaji wa kwanza. Umejifunza nini? Andika kwenye comment hapo chini. Pia niambie kwenye comment hapo chini umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata kutoka kwa Sir Stanley Matthew. Naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe. Fanya hivi, ibonyeze hiyo. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia ibonyeze kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Asante sana.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.